Ya KC Land, kwanza kwa kutambua jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuhakikisha maisha ya wananchi, maisha ya Watanzania yanakuwa ni maisha bora. Maisha bora unayapata kwanza uwe na makazi mazuri, na hapa naona mmefanya eneo hili mnapima, nimeambiwa viwanja 1500. Tuna vile vile katika eneo hili naona mnatoa huduma ya maji, mmetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya na zahanati pamoja na kituo kidogo cha polisi. Hizi ni huduma muhimu, huduma za jamii. Mnapopata makazi bora, mnapata huduma ya maji safi na salama, mnapata huduma ya matibabu, halafu mnapata na huduma ya elimu. Nafahamu tunaanza, kadri tunavyoendelea tutapata huduma nyingi zaidi. Kwa mimi niwapongeze, mnafanya kazi kubwa na nzuri. Lakini si hivyo, vile vile nimeshangaa kidogo, kwa sababu mmeniambia mnatoa mikopo na mnasaidia hapa, mtajenga kiwanda cha kufyatua tofali na wananchi watalipa kidogo kidogo bila riba. Mnafanya shughuli ya kiimani, shughuli ambayo Mwenyezi Mungu anasema tusaidie. Riba tunafahamu wananchi wanapopata kupata huduma bila riba ambayo inaongezea mzigo, mnawasaidia wananchi hawa, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hayo mnaofanya, kwa sababu ndiyo maelekezo yake. Sasa mimi katika imani yangu nafahamu tunaambiwa la taakulu riba, eh? Najua. Kwa hiyo inaonyesha mnatoa huduma. Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeweka mazingira ili nyie sekta binafsi muweze kufanya shughuli zenu na muweze kusaidiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maisha bora, tunaondolea kero. Na mimi niwaambie wananchi wa eneo hili la Ngoma Mapinduzi pamoja na Kigamboni yote, mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu mara kadhaa akisema Kigamboni hii ndio Dar es Salaam ijayo. Na mimi niwaambie nyinyi ni wajanja, mmewahi. Hii Kigamboni katika muda mfupi ujao haitashikika hii. Ameahidi kuijenga Kigamboni, na kwa kauli yake hii ndio itakuwa Dar es Salaam mpya. Na Kigamboni kuna mipango mikubwa sana. Mheshimiwa Rais ameahidi vile vile kuweza kujenga barabara ya lami, hiyo barabara kubwa. Mmesikia wakati akifanya kampeni ameeleza wazi kwamba Kigamboni kwa bahati mbaya sana haikunufaika na mradi wa DMDP, mradi wa maboresho ya jiji la Dar es Salaam unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo kwa bahati mbaya sana hazikuweza kufaidika kwa sababu wakati miradi hiyo inaanzishwa, Kigamboni ilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Temeke na Ubungo ilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Kinondoni. Kwa miradi ile imefanywa katika maeneo yale, Kigamboni haijaguswa. Na amesema, mmemsikia kwamba safari hii miradi ya DMDP itakuwa ni zamu ya Kigamboni na wapi? Na Ubungo. Ndio maana naambia nyie wajanja mmewahi mapema. Kigamboni inakwenda kufunguka. Na utaratibu wa kuendeleza wilaya ya Kigamboni, wananchi hawatohamishwa, hamtaondolewa katika maeneo yenu kwamba mpishe wengine.
Inapokuwa Kigamboni katika hali hii mnakuwa nayo, alafu inapopata maendeleo mnaambiwa nyie ondokeni, hamfai. Hapana, hilo halitafanyika. Tutakuwa tuna maeneo ya viwanda, ajira zitaongezeka, uwekezaji mkubwa utafanyika Kigamboni. Kwa mimi niwapongeze kwa jitihada mliofanya mpaka leo tumefika hapa. KC Land umefanya vizuri. Mnaona wananchi, mimi mwenyewe nimejionea wananchi kwa kiwango gani mna hamu na kiu ya maendeleo, kwa kiwango gani mnathamini jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais ameeleza mengi kuhusu Kigamboni na nia ni kuwakomboa nyinyi. Nimesikia mnasema madaraja, barabara, maji. Mimi nawahakikishia Kigamboni hii tuna maji ya kutosha mengi sana. Tatizo la maji linaenda kuwa historia. Mmeona kuna matanki ya maji yamejengwa, vimechimbwa visima virefu vya kutosha. Sasa hivi inafanyika kazi ya kulaza mabomba, na kwa utaratibu tulionao, sehemu zote zenye maendeleo sasa hivi tunahakikisha miundombinu na yenyewe inafuata wananchi, maji, barabara na umeme. Hiyo ni kazi ya serikali. Wajibu mlionao ni mmoja tu, mwenye macho haambiwi, mwenye kusikia na afanye nini? Mnasikia aliyosemwa kuhusu maendeleo ya Kigamboni. Sasa ni wajibu wenu kuchagua. Mnajua nani wa kuwavusha, si ndio? Kuna mipango mikubwa sana Kigamboni. Kwa hiyo muda umekwenda, niwapongeze. Na mimi kwa nafasi nilionayo ambao Mheshimiwa Rais ameniteua, ameniamini nimsaidie kuongoza kipande hiki cha nchi, mkoa wa Dar es Salaam, na kutatua kero za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwaambie tu, nimesikia mliosema, niwaahidi mtapata faraja kubwa. Haya yote yatakuwa ni historia. Hii Kigamboni haitakuwa kama mnavyoona Dar es Salaam pale mjini pale katikati na sehemu zingine. Hata gari kama inatokea moto nyumba nyingine gari haiwezi kupita, si ndio? Hii Kigamboni itapangwa na tayari ina mpango mzuri unaoonyesha kwamba mji utakuwa namna gani, kipi kifanyike wapi. Mimi niombe wenye viti wa serikali za mtaa na watendaji wa serikali, tusiruhusu sasa watu kuvamia kujenga ovyo ovyo. Sehemu za wazi zibaki kuwa wazi, sehemu za zahanati zibaki kuwa sehemu za zahanati, nyumba za ibada zibaki kuwa sehemu za nyumba za ibada, sehemu za mashule zibaki kuwa sehemu za mashule. Na sisi wengine mtukaribisha, tutakuja. Mimi na mimi sitaki kukaa kwenye vurugu huko, napenda hali hii. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Rais anawapenda sana, ana mipango mizuri sana juu ya wilaya ya Kigamboni. Haya yanayofanyika hapa na KC Land tunayajua, ndio maana mimi nimekuja. Mimi siwezi kuja kwenye sehemu ya mambo ya ovyo ovyo na mambo ya kitapeli tapeli, hapana.
Naomba uniruhusu niseme maneno machache yenye mnasaba wa tukio la leo. Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba niwashukuru viongozi wetu wakuu wa serikali ya mkoa na wilaya hii ya Kigamboni pamoja na viongozi wa chama tawala Na wengine mliopo kwa kukubali kuwa pamoja na kushirikiana nasi katika uzinduzi wa sherehe hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa vijiji vya Ngoma Mapinduzi na Mkamba kwa miaka mingi walikuwa na hamu kubwa ya kupatia vijiji vyao huduma za maji safi na salama. Kwa kulielewa tatizo hilo, serikali ya mkoa huu chini ya uongozi wako wewe mheshimiwa imedhamiria kufanya juhudi mbalimbali ili wananchi hao wapate huduma hii. Nasi kwa kuunga mkono juhudi hizo za mkoa wetu, ndipo tulipoamua kusaidia kulipatia ufumbuzi tatizo hilo kwa kuanza kusogeza huduma hii katika vijiji hivi. Tunakushukuru uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia kwako, wilaya, halmashauri ya Kigamboni kwa kutuamini kampuni ya KC Land na kukubali mchango wetu na kushirikiana nasi katika kulitatua tatizo hilo la wananchi wenzetu wa vijiji hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kushirikiana na wananchi waliopo katika maeneo ya shughuli zetu kwa kuwapatia huduma mbalimbali zikiwemo huduma za maji safi, ujenzi wa vyoo pamoja na kusaidia kusogeza umeme karibu na viwanja vinavyopimwa na kuendeleza ni sehemu ya jukumu ambalo kampuni yetu imeanza kulitekeleza na itaendelea kulitekeleza katika maeneo yote ambayo tunatoa huduma. Kwa kulitekeleza jambo hilo, kampuni ya KC Land Plant tayari sasa imeshachimba visima 4 na kuanza kazi ya kusambaza huduma maji safi na salama katika maeneo yaliyopimwa na maeneo ya makazi katika vijiji vya Ngoma Mapinduzi na Mkamba. Pia hivi sasa kampuni inakamilisha ujenzi wa vyoo katika maeneo ya viwanja katika sehemu hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuelewa tatizo la kukatika kwa mawasiliano ya barabara kwa wananchi wa kijiji cha Ngoma Mapinduzi, hasa wakati wa mvua kubwa za masika, kampuni ya KC Land inakubaliana na wazo la Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji hichi ya kufanya juhudi ya kujenga daraja litakalowezesha magari kupita mwaka mzima ili kusogeza huduma kwa wananchi wetu. Kampuni yetu pia imeanza kujenga ofisi ndogo itakayofanya kazi kila siku kuhudumia wateja waliokuwepo kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa, kwa kuanzia kuhusu suala hili la daraja, kampuni inaahidi kuchangia makalvati 6 na mifuko 50 ya saruji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuelewa uwezo wa wateja wengi waliotarajiwa kupata viwanja vilivyopimwa katika kampuni yetu, pamoja na kuwapatia huduma zetu kwa njia ya mkopo, pia tunadhamiria kushirikiana na wananchi walio tayari kuanza kujenga nyumba zao kwa kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu sana ya vifaa vya ujenzi kama vile matofali, saruji, mabati, mchanga na kokoto. Aidha, kampuni imepanga kutoa huduma ya ushauri wa ujenzi na uchoraji wa ramani za nyumba bora za kisasa. Kwa kuanzia hivi karibuni, kampuni inategemea kujenga kiwanda cha kufyatulia matofali katika eneo hili. Kwa kuunga mkono upatikanaji wa huduma muhimu za maendeleo ya jamii, kampuni pia imetenga kiwanja kimoja kwa ajili ya ujenzi wa zahanati katika kijiji hichi. Pia inakusudia kushirikiana na wananchi wa vijiji hivi kujenga kituo cha polisi muda utakaofika. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kampuni ya KC Land pamoja na uwezo mdogo tulionao, tunahisi kushirikiana na wananchi wenzetu, halmashauri ya wilaya ya Kigamboni na mkoa wa Dar es Salaam na serikali zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wajibu wetu na jukumu letu kwa taifa letu. Mheshimiwa, pia napenda kushukuru tena viongozi wa serikali, chama tawala, wananchi wa Kigamboni kwa mashirikiano makubwa waliotupa kampuni yetu. Ushirikiano huo umesaidia kampuni yetu changa kuweza kutoa huduma zake kwa wananchi kwa ufanisi zaidi. Tunaomba niwashukuru sana viongozi wa jimbo, hasa Mheshimiwa mbunge, uongozi wa kata ukiongozwa na Mheshimiwa diwani, Na vijiji vya Ngoma, Mapinduzi na Mkamba ukiongozwa na wenyeviti wao pamoja na wananchi wote kwa kufanikisha sherehe hii. Tunaomba kuahidi kwamba tuko tayari kushirikiana na wananchi na viongozi wa nchi yetu kusonga mbele kwa pamoja na kuleta neema zenye kufurahisha.